Akizungumza katika sehemu hiyo ya Jomvu katika kaunti hiyo ya Mombasa, Ruto amesema serikali itafanya kila iwezalo kuhakikisha miradi yote mikuu inakamilika. Hata hivyo, amesema baadhi ya miradi ilikwamishwa na siasa za BBI.
Ruto ambaye aliandaa mikutano kadhaa katika kaunti ya Mombasa alisema miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa daraja la Makupa kwa kima cha shilingi bilioni 4.5, ujenzi wa barabara kuu ya Changamwe kwenda Jomvu kwa kima cha shilingi bilioni 16 na barabara ya kutoka Jomvu kwenda Mariakani, ikiwa ni pamoja na barabara ya pembeni ya Dongo Kundu iliyonuiwa kufungua kaunti hiyo kwa biashara, ambao ulikuwa mpango wa serikali ya Jubilee. Ruto hata hivyo amesema miradi hiyo imecheleweshwa kukamilika baada ya siasa za BBI kuingilia kati na kutatiza mpango mzima wa utekelezwaji wa miradi mingi humu nchini.
Wale tunashindana na wao ni watu wasumbufu sana. Wametuambia kila mwaka, kila mwaka nenda rudi, wanatusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Tumepoteza miaka 4 ya awamu hii ya term 2 ya Jubilee kwa mambo ya rege na BBI na kubadilisha katiba, eti viongozi wapate vyeo zaidi, eti viongozi wapate mamlaka zaidi.
Naibu Rais kwa mara nyingine alikariri kwamba iwapo atachaguliwa kuwa rais, atahakikisha bajeti ya ziada inapitishwa kuwasaidia wafanyabiashara na kubuni mikakati ya kuwapa ajira vijana.
Mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tunaweka hazina maalum ya kufukuza umaskini mashinani. Vile tunaweka pesa ya CDF milioni 120 kila constituency kila mwaka. Mwaka ujao tunaweka pesa ingine kama hiyo milioni 120 kila mwaka kila constituency ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo, mama mboga, boda boda na wale wengine wote, pesa ya kuinua biashara zao.
Ruto yumo kwenye ziara ya siku 4 inayokamilika hapo kesho. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandiga.